Kwa upande wa uchaguzi ndani ya chama chetu, Chama cha Wanasheria Tanganyika, kamati ya uchaguzi mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu tayari ilitoa taarifa kwa wanachama kwamba kampeni rasmi kwa wale walioonekana wana sifa za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama, kampeni rasmi zimeanza leo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na katika uchaguzi wa mwaka huu kutakuwa na uchaguzi kwenye ngazi ya kanda, kutakuwa kuna uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti wa mawakili vijana, ambazo hizi chaguzi nilizozitaja za awali zitafanyika tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu Dodoma. Lakini pia tutakuwa na uchaguzi ngazi ya rais, makamu wa rais, mhazini na nafasi nyingine ambao uchaguzi wake utafanyika tarehe 2 mwezi wa 8 kule kule Dodoma mwaka huu. Kwa hiyo katika mantiki hiyo ni kuwasihi tu na kuwasisitiza wanachama wote ambao wameonekana wana sifa za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama kuhakikisha wanafuata maadili au kanuni zilizowekwa kwa kipindi chote hichi watakachokuwa wanafanya kampeni, kwa sababu tayari kamati ya uchaguzi ya Chama cha Wanasheria Tanganyika tayari pia ilishatoa mwongozo kwa wanachama kwamba kwa wakati huu wa kampeni ni vitu gani wanatakiwa kufanya na vitu gani ambavyo hawatakiwi kuvifanya, na kama vile ambavyo hawatakiwi kuvifanya wakivifanya, maana yake kamati ina mamlaka ya kumwingua mtu kwenye nafasi ya uongozi anayogombea kama itathibitika pia kwamba amekwenda kinyume na kanuni au miongozo ya ufanyaji wa kampeni. Kwa hiyo ninawasihi wanachama wote pamoja na wale wagombea wenyewe na wanaowasupport kuhakikisha wanafuata. Kwa upande wa wagombea urais, kwa sasa baada ya maamuzi ya kamati ya rufaa yaliyotoka jana jioni majira ya karibu saa moja moja hivi, kamati ya rufaa ya uchaguzi ilikuwa imepokea rufaa mbalimbali kutoka kwa wanachama ambao hawakuridhishwa na maamuzi ya kamati ya uchaguzi, kwa sababu kwenye ndani ya chama tuna kamati mbili ambazo zinasimamia masuala ya uchaguzi. Tuna kamati ya uchaguzi na tuna kamati ya rufaa ya uchaguzi. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuwa hajaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na kamati ya uchaguzi, ana haki kisheria kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo baada ya maamuzi yaliyotolewa na kamati ya uchaguzi, wapo wanachama ambao hawakuridhika na yale maamuzi wakawa wamekata rufaa kwenda kamati ya rufaa ya uchaguzi, na kamati hiyo sasa imehitimisha zoezi la kutoa maamuzi siku ya jana. Na kwa mantiki hiyo, kwa upande wa wagombea urais ambao wamebaki sasa, watakuwa wamebaki wagombea watano. Atakuwa amebaki Captain Ibrahim Mbiu Bendera, Emmanuel Agustino Muga, Revocatus Lubigi Kibwe Kuuli, Paulo Revocatus Kaunda pamoja na Swisbert Nkuba. Hao ndio wagombea kwenye upande wa nafasi ya urais baada ya maamuzi hayo kutoka jana ya kamati ya rufaa. Lakini kwa upande wa nafasi ya makamu wa rais, mgombea ni Laetitia Petro Ntagazwa. Kwa upande wa Honorary Treasurer ni tunasema ni mhazini mkuu au mhasibu kwa wakati mwingine, ni Stella Modeste Rukiza. Kwa upande wa mwenyekiti wa mawakili vijana, wagombea wako wawili ambaye ni Emmanuel Falet Ukashu pamoja na Dennis Mbwana Elisafi. Sasa kama nilivyotangulia kusema awali, tunafanya pia uchaguzi kwenye ngazi za kanda kwa sababu chama chetu kina kanda 7. Kwa hiyo wale wenye viti wanaochaguliwa kuwa wenye viti wa kanda wanakuwa kuja kuwa sehemu ya baraza la uongozi la chama cha Wanasheria Tanganyika. Kwa hiyo kwa upande wa kanda ya Mzizima wagombea wako watatu ambaye ni Goodluck Walter, Ipilinga Panya pamoja na John Joseph Ramadhani Nyangi. Kwa upande wa Mzizima huo huo kuna kuchagua nafasi ya mwakilishi wa mawakili vijana kwenye Excom, yupo mtu mmoja anaitwa Fatuma Abdul. Kwa upande wa kanda ya Bagamoyo wagombea wapo wawili, Dr. Anna Lois Henga pamoja na Reginald Shirima. Kwa upande wa kanda ya Ziwa mgombea yupo mmoja ambaye Selemani Kasim Gila. Na naposema yuko mmoja kwamba unaweza kukuta walikuwa ni watatu, lakini kwenye michakato ya ndani wakaonekana labda wawili hawana sifa, kwa hiyo akabaki mmoja. Kwa hiyo kwa upande wa kanda ya Ziwa ndo huyo ni mgombea ni Selemani Kasim Gila. Kwa upande wa Southern Zone mgombea ni Baraka Mbwilo. Kwa upande wa Western Zone mgombea ni Emmanuel Thomas Msasa. Kwa upande wa Central Zone mgombea ni Barnaba Pascal Nyalusi. Kwa upande wa Northern Zone ni David Shilatu. Na nafasi nyinginezo ambazo pia zitagombewa, tuna kitu tunaita TLS Representative in the Council for Legal Education. Kwenye hapa wagombea wako wanne, kuna Dr. Mutabaz Julius Lugazia, kuna Sullivan Galat Mwantembe, kuna Clara Theodos Mramba, Pronyoro Adolf. Na kwa upande wa trustee of the DITF tuna Professor Angel Mapunda, Michael Joaquim Tumaini Ngalo, Agustino Dominic Shio, Francis Kilian Kiwanga, Caleb Lamek Gamaya. Kwa upande wa trustee of the Wakili Trust tuna wagombea wapo watano na nafasi hapa ni tano. Tuna Martha JJ Maeda, tuna Mariam Timothy Kapanya, tuna Rebecca Peter, tuna Nasama Migayo Mahanyu Masinda na tunaye Dr. Rugemeleza Albert Kamhaba Inshallah. Kwa hiyo hao ndio sasa wagombea kwenye nafasi hizo ambazo nimekwisha kuzitangaza awali, kwa sababu kama nilivyosema, kamati ya uchaguzi ilishatoa taarifa kwa wanachama tangu tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu kuwaonyesha ni wanachama wapi walikidhi vigezo na ni wapi hawakukidhi vigezo, na ikawa ilitangaza tarehe ya kampeni inaanza leo. Sasa kukawa kuna mchakato wa rufaa hapo katikati, baada ya mchakato wa rufaa kuisha, haya sasa ndio majina ndio yasoma hapa, ndio majina ya wagombea kwenye nafasi hizo mbalimbali. Sawa, kwanza ni vizuri kaeleweka kwamba baada ya kamati ya uchaguzi kutoa yale majina kwamba sasa hawa wana sifa za kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama na hawa hawajakidhi vigezo au hawana sifa, zilipelekwa rufaa au wanachama saba walikata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Kwa hiyo zilikuwepo rufaa saba kule. Kwa hiyo kamati ya rufaa ya uchaguzi kazisikiliza rufaa zile. Kuna moja ambayo aliyeileta alikuja, aliyeonekana ameileta alikuja baadaye kusema mimi sijaileta, sijampa maelezo au maelekezo akili aliyeileta, kwa hiyo ikaondolewa. Lakini zile nyingine sita zikasikilizwa zote. Kuna ambazo zilitupiliwa mbali na kamati hiyo ya rufaa ya uchaguzi kwa kutokukidhi vigezo vya kisheria, na pia kama nilivyo pia kutoa taarifa jana, kamati hiyo ya rufaa ikawa iliona kwamba pamoja na kwamba kamati ya uchaguzi ya TLS ilimwona wakili Boniface Mwabukusi kwamba alikidhi vigezo, lakini chombo cha rufaa, namkimaanisha kamati ya rufaa yenyewe, ikaona kwamba kuna kigezo ambacho hakukidhi, kwa hiyo ikaona kwamba hastahili au ana sifa Ya kuendelea kuwa miongoni mwa wagombea wa nafasi za urais ndani ya TLS. Na kama kuna aliyebahatika kusikiliza maamuzi yale ya jana, ni kwamba sababu kubwa iliyoonekana ni kwamba kwa sababu kanuni zetu za uchaguzi za TLS za mwaka 2022 J namba 598 kwenye kanuni ya 13 imeeleza sifa ambazo anatakiwa kuwa nazo mtu anayetaka kugombea nafasi ya urais ndani ya chama. Kanuni hiyo imeeleza sifa ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo, mbali na sheria ya Tanganyika Law Society, kwa sababu zile kanuni zinakwenda pamoja na sheria ya chama cha wanasheria Tanganyika TLS Act, kama ambavyo imekuwa ikifanyiwa marekebisho mara kwa mara. Kwa hiyo kamati ile ikaona mgombea huyu kuna sifa moja ambayo anaikosa kwenye ile kanuni ya 13 ya kanuni za uchaguzi za TLS za mwaka 2022. Sifa hiyo iko kwenye kanuni ya 13 che. Ikaona kwamba huyu Boniface Mwabukusi kwa sababu tayari alishakuwa na kosa la kimaadili kwenye kamati ya maadili ya mawakili ya taifa, kwa sababu alishatiwa hatiani na akapewa adhabu ambayo ilikuwa ni ya onyo, na kwa sababu ile hukumu bado haijatenguliwa na chombo chochote chenye mamlaka ya kufanya hivyo, basi bado ana doa la kimaadili. Kwa hiyo ile kanuni ya 13 che ambayo inataka mgombea asiwe na doa ya kimaadili na awe na mwenendo mwema, basi yenyewe kwa sifa hiyo ameikosa. Ndio maana kamati ya rufaa yenyewe ikamuondoa kwenye ile list au kwenye majina ya watu wanaoweza kugombea nafasi ya urais ndani ya chama.
Iwapo hatoridhishwa na haya maamuzi ya rufaa, anayo nafasi ya kwenda kwenye chombo cha sheria kipekee kutafuta haki yake, au hii rufaa ya TLS ndio ya mwisho kwa mchakato wa ugombea urais wa TLS?
Kwa upande wa mchakato ndani ya chama, kama nilivyosema awali, kuna vyombo viwili vinavyosimamia michakato hiyo. Kuna kamati ya uchaguzi na kamati ya rufaa ya uchaguzi. Kamati ya rufaa ya uchaguzi ndio chombo cha mwisho ndani ya chama kusikiliza aidha ni malalamiko au ni rufaa zilizotokana na maamuzi ya kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo vyombo hivi vikishamaliza kazi yake, inakuwa imemaliza ule mchakato wa ndani ya chama. Lakini hii haina maana kwamba mwanachama ambaye hajaridhika hawezi kutafuta namna nyingine ya kupata haki yake. Kwa hiyo anaweza mwanachama yeyote, kama nilivyosema, zilikuwa ni rufaa 7 zilikuwa kule chini, nyingine kazi zilitupiliwa mbali. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote hajaridhika na maamuzi yale, kwa ndani ya chama mchakato umefungwa, lakini anaweza kutumia avenue nyingine, labda kama vile mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutafuta haki yake. Kwa hiyo ni haki ya mtu yeyote ambaye hajaridhika na maamuzi ndani ya chama kufuata michakato mingine ya kisheria kutafuta haki yake.
Shukrani sana jamani, karibuni. Maswali matatu yatatutosha tuweze kumaliza. Nimeshayauliza. Maana.